Naam, asante. Ni muda ambao tunakutana tena kwa wakati mwingine, kwa awamu nyingine. Karibu sana ndugu watazamaji wa Baraka1 TV. Twende tusikize mitazamo mbalimbali ambayo mnakuwa mko nayo. Hii inajenga na pia inaleta nguvu kuona kwamba watu mko mnasikiliza. Na hapa ni nafasi pekee ambako mtu anafunguka na kutoa kile ambacho kiko ndani yake. Ushaelewa? So ni jambo la maana sana kuwa unachangia. The more jinsi unachangia, the more jinsi uko una create mambo mengi, the more jinsi uko unafundisha watu. Sababu kuchangia mitazamo ni tendo la kuwafundisha watu, la kuwapa watu elimu, kuelewa kwamba kumbe hiki sio hivi, tukifanya hivi na kwa ni hivi. Ni jambo la maana sana, sio jambo la kubeza. Unaona? Ya mimi najifunzaga mengi kupitia audio zenu. Wakati natuma audio kunasikiliza, napata kitu. So nakuwa ni big up sana kwa nyinyi wote ambao mko na Watch B1 TV. Big up sana ndugu zangu, na wa appreciate sana wote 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 wote.
Mimi nitaka kusema kwamba mimi naitwa Eric Innocent Mbise, naongea kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Tabata Aroma, wilaya ya Ilala. Naomba nikwambie hivi, mdogo wangu, hongera sana, hongera sana, hongera sana sana sana. Unajitahidi kuelaborate taarifa zako. Mimi kwa Tanzania ni mtu wa Arusha, ni Meru. Mbise ni wa Meru kutoka Arusha. Nikikusikia ni kama namsikiliza Millard Ayo, Millard Ayo na The Global. Hizo ni TV ambazo kwa Tanzania tunajivunia kuliko hata vyombo vya habari vya serikali. Kwa mdogo wangu, endelea vizuri, uko vizuri, wasikuvunje moyo. Tunakutia moyo kabisa. Habari zako ni nzuri, una elaborate nzuri, sauti yako ni ya kitaaluma, ni ya kiuandishi wa habari. You are really journalist. Na habari unazozitoa sio za uongo, kwa sababu tunafuatilia habari zako, unaongea wewe na unatupa evidence za watu ambao wapo kule kwenye matukio yenyewe. Hongera sana. Mimi napenda kufuatilia sana sana sana. Niko mimi na mdogo wangu ambaye yupo Arusha, na niseme hongera sana. Ni kijana ambaye anatoa habari ambazo ndizo sahihi. Mtu akifanya comparison, kuna wengine waongo wanatoa habari za uongo za kukuza tu ambazo hazina hata maana. Nikupe hongera sana. Hata wengine ambao wanazifuatilia hizi habari ambao wako nchi mbalimbali, naomba niseme kwa kweli, mi sio Mkongo, ni Mtanzania mzalendo, ni Meru mtu Arusha, nimezaliwa Arusha Usa River, Kikatiti. Kwa hiyo hongereni sana, hongera, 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 endelea, usitishe moyo na watu. Uko vizuri bro, uko vizuri, congratulations, uko vizuri sana. Na kufananisha kama Millard Ayo, sauti yako ni nzuri, una elaborate vizuri na unatoa mpaka mifano na mpaka evidence. Unawatia moyo watu wengi sana. Naomba watu wakuunge mkono. Asante, Mungu akubariki sana. Mtangulize Mungu vile vile, Mungu mweke mbele.
Jambo jambo Papa Rajabu, tunashukuru kwa matangazo ya asubuhi, tunashukuru sana. Tunaamini ya kwamba Mungu anajipatiaka utukufu, ni muwatu ndio anajipatia utukufu, na mtu ndio anajipatiaka heshima pia, ye peke anaweza kujiondoa heshima. Wa ndugu zetu pale Bukavu wamefanya jambo nzuri, tunashukuru, tunashukuru na waendelee hivyo, wasinyamanze kimya. Wasinyamanze kimya, wajikaze tu. Wakukufa aliandikiwa kufa na wakuishi aliandikiwa kuishi.
Wasimame, wasimame mpaka wale watu watoke ndani ya mji wa Bukavu, watoke, watoke wale waharibifu kabisa, watoke ndani ya mji wetu, wasimame kabisa. Ile mauaji wako wanafanya ya kila wakati, antuka wasimame, wapambane nao kweli kweli, wawafukuze na sio Bukavu tu, na Goma nako wangelisimama, wasimame, wasimame na Goma, wawafukuze watoke ndani ya nchi yetu. Population ina uwezo kuliko hata na jeshi, ina nguvu. Wakisimama na ujasiri na nguvu zote, dunia yote nzima ione kama Kongo wamesirika juu ya hii mauaji wako wanafanya, inaweza kuwa vizuri. Sasa ujiulize, hivi ni territoire, hivi ni territoire, wafike wakati ya kuwafukuza ha? Na nilijua kama hawawezi kawia kwetu, hawawezi, hawawezi. Tangu AFDL walishindwa, M23 walishindwa kutawala Ijwi, walishindwa kuikala na amani. Tu Ijwi yabo hawachezake, walipaswa kuwafukuza tu bien bien, walipaswa kuwafukuza. Hawawezi fanya ile mzaha kukisanga cha Ijwi, hapana. Kule kuko watu ya ukomala, kule kuko watu wenye banatawaliwa na asili, benye banajua siri za asili, banapaswa kubatambalisha. Kule njo kwenye banayamishaka mangombe mtumbo za watu, hawa hakuna mzaha pale. Wamefanya vizuri kabisa, na wangali wataona tu kama hawarudie kwao, wataishia mwa hii nchi ya Kongo. Nchi ya Kongo sio fasi ya kuchezea chezea tu, kukuya sao naingia muwese. Hapana, nchi iko na benye nayo, benye bazaliwa ya nchi bako bako. Jo vile tunashukuru ndugu yangu, tunashukuru. Endelea tu kupeperusha, endelea kutangaza nchi yetu ikuwe katika usalama. Mungu atakulipaka tu kwa kazi yenye uko nafanya, sababu uko natia watu moyo, unatunza vidonda ya tu yenye iko ndani ya miili ya moyo, unavitunza kabisa. Asante sana. Na pia hivi Bukavu banasimama banasema hapana, hawa watu habako watu ya ukaa nabo. Hapo hapo ndipo inafaa bazalendo nabo kuprofite mwa ile kavuyo, nao banaingia mara moya kusudi bagomboe Bukavu. Wanapomaliza ugomboa Bukavu, wagombole na Goma. Batu inafaa ukatala wale batu babaikatale kabisa, luzima luzima, basiungane nao, sio watu ya kuikala nao. Sawa sawa.
Mungu akupata sana. Kongo yote hii wasaliti wanakuwa mingi, huko wengi tunateseka kwa ajili ya wasaliti. Leo tuko naangalia hii Kongo hii yangu, Kongo haikupasha kukua hivi mwenye tuko nayo hapa. Kongo hakupasha kuteseka. Kama leo Willy Ngoma anasema ya kwamba yeye kwa majoro anapitia kwa généraux, iko kweli? Basi iko bongo? Anasema kweli. Goma kulikuwa wa général saba kama saba kama munane kama tisa kama saba, me Goma inaenda kuanguka fasi yenyewe wa généraux biko. Unacheza na ile pete inaitiwa général, ile pete sio pete ya ziaka. Leo kama si tuko hapa kuituri hapa, tuko najivunia na ule Luboya. Luboya ni mwanaume, Luboya ni mwanaume, Luboya ni mwanaume. Bwana Rajabu, Luboya ni mwanaume.
Luboya angekuwa teketeke kama anaisha anguka, kama Ituri inaisha anguka. Luboya anakatala kukula Arusha. Luboya angekula Arusha kama Ituri tumeshaka kama inaisha anguka. Siasa ya Kinshasa iko natafuta imuingilie Luboya, me Luboya iko nasimama imara. Siasa iko natafuta bamupinduze Luboya, me Luboya iko nasimama imara. Luboya anakimbiza Thomas Lubanga. Ndiyo bapolitisie ngapi benye baiko natafuta baingia hapa, me Luboya iko na bakimbiza. Ni Goma fasi yenye bagenero balikuwa saba mzima, ni Goma ende yangu naenda kuta un majoro na un capitaine bana resiste mu Goma, un capitaine avec un majoro bana resiste mu Goma, me renfort njo bakosea, me banapita hata ba généraux, eh? Banapita ba généraux. Ile pete ni huku batu biko najivunia pete pete pete, mimi niko généraux. Généraux gani ile ya buchafu ile? Si ba généraux njo biko nauisha hii mwingine yetu. Ba généraux njo biko nauisha hii mwingine yetu. Ili tete wazalendo kusimama kati ya Uvira, kama Uvira inaishaenda basi, Bwana Amuri ya Kutumba, Mungu akubariki na vikosi vyako vyote. Hata wengine viko wasema jina ya Amuri ya Kutumba, kiongozi anakuwaka ndio moja, hata wote ni wapambanaji, ni kiongozi ni moja. Basi tunawashukuru sana, wasimame imara jinsi uko wanasimama, waache kudanganyiwa na ile kusikia sikia fulani anakula Arusha, yuko natafuta namuna ya kuwasaliti wazalendo, kwani waanje kupambana kati yao. Leo hata pasi Ituri, si tunatumainiaka wale Wangiti, wale ni wazalendo ya kuenea, sio hawa nyangarakata hawa wanani hawa wakode kwa wiko na ua ua watu tu bure, na kumbe wale wangekuwa njo wazalendo ya kuenea, ni Wangiti ni wazalendo ya kuenea. ADF nalo aitafuta kuingia, Wangiti anamupika anamkimbiza kuzone Irumu. Wakina Vital Kamerhe tuko nasema, si wenyewe wanatuingizia magumu haya yote ni Vital Kamerhe na kupika ba propaganda. Vital Kamerhe ni msaliti ya kwanza kati ya Kongo. Vital Kamerhe ni msaliti mwenye kuna saliti Kongo ni Vital Kamerhe. Leo Kongo inaharibika kwa ajili ya Vital Kamerhe na mafransia yabo mingi mingi yenye biko na tuharibishia nao Kongo. Uko mudanganya Tshisekedi muna muna yote, na Tshisekedi haiko naona yote. Tumshukuru Tshisekedi alikuta miba iko kati ya gouvernement yenye balimupatia. Tumshukuru ule mwanaume iko napiganisha tu vile vile na kati ya diplomasia. Hata batu biko nacheka, iko naenda kuna no, iko naona yenyewe iko mbele. Hatuna bajeshi, hatuna wajeshi. Bwana Omari, hatuna wajeshi. Acha Tshisekedi apime kwenda mwile na diplomasia yote kwenye atawezea haya, tusimame hata basi pa. Ndio ujumbe napenda kukomesha nao ile Bwana Omari. Sisi hapa Kuituri, Luboya ni mwanaume, Luboya iko mwanaume ya kusimama. Ule ni généraux mwenye anastahili kupatiliwa vikosi ya vikosi, anastahili hata wamrudishe chef d'état major général Luboya ule. Asante basi.
Ndugu Rajabu, unasemaje? Salama ya radio yetu ya habari za ukweli ya tuko salama, tunashukuru Mungu. Tunaenda kukuombea tu Mungu akusaidie Najua na weye uko na bunduki kubwa hapo, hiyo micro yako ni bunduki kubwa hii. Ukitaka kuharibisha unaharibisha, ukitaka kutengeneza unatengeneza. Hiyo micro yako kunayo hapo ndugu yangu, hiyo ni bunduki inashinda hata roketi hiyo. Juu inchi kukamatiwa ni micro na radio njo inaongeaga. Bataza kudanganya tu wewe Uvira yote ishakamatiwa, batu kuna kimbia mwenyewe nasikia tu vile mkimbie, banakimbia. Hiyo ni bunduki kubwa uko nayo. Ndio maana kama kwa journaliste unapaswa kuwa mtu wa hekima sana. Njoo hivyo, Mungu akusaidie kwa knowledge yako uko nayo, gisi uko unatumika ya saluti kabisa. Ya mimi nilikuwa na mapointi zimoja hapa nataka niambie wakongomani wote. Ya ndeza nikasema Mungu atusaidie sana. Sijui kama Mkongo pako ba politicien. Hapo Kongo hakuna ba politicien, tusidanganyane. Hapo tena wanajitetea matumbutumbu ba Vital Kamerhe, sijui ba nani. Kwa kwanza huyo Joseph Kabi, huyo Kanambe huyo kwanza sio njo huyo njo ana hata nusu hata ya politiki hata mkichwa yake. Ni bati tu Mungu alimfikisha pale njo hivyo. Lakini politiki ajui. Yaani Mkongo 100% naona kama vile pako tu 20% ya benye banajua politiki, 80% zero. Kuanzia ku gouvernement kwenda kuba generale, kuba député, kwenda kuba wale ba chefu ba mamikoa bote bote akili mbovu. Hakuna hata mmoja kuna akili. Juu abiwezekani. We uko unasapoti mutu. Unajua huyu mtu ni Munyarwanda, haiko Kongole, ni Munyarwanda nanga. Huyo kama Willy Ngoma pumbafu, kale kabya Mungu kafupi kama ndimu. Abo watu bote, yani bapumbafu ba ajabu. Yani Munyarwanda, sisi tuliishi na Banyarwanda sana. Tunabajua. Utaweza kukutanana na Banyarwanda baro nzuri na bangine. Na Munyarwanda anakuwa na kale Barundi banasemaka kari kumutima. Munyarwanda anatia kitu muroho, akiwezi kikatoka. Munyarwanda pale miso yake ashakatia amalize bakongomani bote, sana sana banaume bote amalize. Na ndio maana palikuwaka politike yenye Bangereza na Bamarekani balifanyaka kama bakongomani amujui. Ile wakati yenye balianza kutafuta sana sana babembe babatoe muinchi bababebe inje, bajene bote balikuwa na babeba banapatia mareinstallation, balikuwa wanatafutana na babembe bajene bajene bafurero banani bajene bajene bote bale bako mkongo bote bale bako makambi makambi bote banapatia mareinstallation juu batoke. Ile ilikuwa ni playa mkubwa sana, bajene batoke basiku hapo karibu juu balikuwa na maplaya hapo. Sasa mie kitu kenye nataka kugusia ni hichi: Tshisekedi eske iko na mshimamo kama wa baba yake alikuwaga nao? Juu Tshisekedi angekuwa na mshimamo kama wa baba yake kwanza, Tshisekedi wa Mulumba mwenyewe mwenyewe, Tshisekedi wa Mulumba, kama hivi vitu vyote avingekuwa vinafika mwinchi. Wewe unafanya renyo, unataka kufanya gouvernement ya pamoja, batu banakukatala babo tosha basha kuonesha kama banataka we utoke, ebo bakamate juu baharibu inchi. Alafu batu benye banakuya nabo ni Banyarwanda. Aye tu mkongomani uko na akili za kuenea. Franga yenye bako banakupatia abo Banyarwanda ba Kagame ni franga bako wanaiba hapo hapo Mkongo, hiyo minerai yetu ndio bako wanaiba banakupatia we pumbafu. Kwa nini wewe usipigane hiyo minerai yako uko unaenda kuichimba wewe peke uzishe? Sasa mimi sijamuelewa Tshisekedi. Kama batu banakukatala kisoda kisha kukudisappoint, uko president, uko na pointi ya pili utaweza ukakamata decision yako sasa personnel kama president de la République. Mie natosha pesa, nataka basoda ba inchi fulani. Tena usileti bazungu, usileti bazungu, leta basoda ba Afrika hapa hapa. Ingia Burkina Faso, ingia kule Mamali, ma Niger, bale bajamaa bako na formation ya nguvu. Sinye kama ni basoda kama 30,000, 40,000 benye utakamata kwa basoda ba inje.
Alafu hizo nyama zake hizo FARDC, hizo nyama ngwani ziite kwanza nyama juu ndio zenyewe zinatuma bakongomani banakufa. Hizo nyama zake FARDC tupa nje, désarmer bote, acha batumike na ba zalendo. Leo banakuwa banakorompe batu kumupiganisha nani Yakutumba. Ujua banajua force iko nayo, na sisi tuko tunaomba Mungu Yakutumba, Mungu amsaidie na kiresire hii vita kwenye batakamata ba Yakutumba, batie gouvernement yabo, bamobilize président hapa hapa Nord Kivu na Sud Kivu, mwenye atakontrole hapa ni batoto ya Nord Kivu na Sud Kivu, ndio benye batakontrole hizi province, na basoda benye batakuwa hapa 100% ya basoda batakuwa hapa, bakuweka 80% ya bazaliwa ba Nord Kivu na Sud Kivu, ndio tumpatie masharti. Unajua kama baya kutumba bako banapigana, sijui vision yenyewe bako nayo, tuko tunapigana juu ya nini? Tupigane tumalize, tufike tunarudia tena kumanyumba? No, mwendelee mnafanya kazi sasa mu gouvernement, mwendelee mnafanya kazi mu gouvernement, mwanze kufixe bitu vyenye gouvernement iko inaharibu, mwe mko pale. Na hata kama mkikuwa mu gouvernement muko mnaforme wengine bapeti uko Mafizi, muko mnafanya kingine kikosi tena kingine cha intervention rapide ya problème itatokea, bale bapeti banakuya na bale bapeti bako banalipiwa. Kwanza niko nauliza hivi, huyo Tshisekedi kwanza président mwenyewe iko analipa bazalendo, iko analipa pesa bazalendo, banapasha balipiwa le $500 balipiwa abo basoda. Na gouvernement ya Burundi, ndeza kulomba gouvernement ya Burundi kama Evariste atasikia hii vita haiko tu ya Bakongomani, iko juu ya Burundi na Tanzania. Kagame iko anasaidia barebere kiwazi, mwobote munajua. Kwa nini na mwe msisaidia boba bazalendo kiwazi? Kagame akitaka ajue na mwesi mtasaidia, mtabisha tu, mtasema seme eba atujuko bako natoa mabunduki juu bunduki ziko zinamatiwa. Soda wa Rwanda anakamatiwa na bunduki ni ya Rwanda. Bunduki zenyewe zingepashwa kupigana Ukraine, ndio bunduki zenyewe ziko mu Rwanda. Ndio maisha hiyo, Ndio maisha hiyo. Bandugu, mwangalie cha kufanya. Ndio hivyo, mwangalie cha kufanya Bakongomani.
Hey, jambo jambo mtumishi wa Mungu, jambo baba Rajabu. Nashukuru baba, nikusalimie baba ndugu yangu, kufata sauti yako, kusikia tena kwenye media yetu kabisa. Asante, asante mfalme, asante kakangu. Hey, papa Rajabu, mchana ni mwema kule, kazi inaendeka vizuri baba, tunashukuru ndugu yetu. Nashukuru kwa hii habari ya Kenzere hii ambayo huko natufasiria hapa, unazungumza mambo yote kweli sambamba, tena mzuri sana, tena mzuri sana. Tunashukuru kwa kutushauri, tunashukuru kwa kutuonya, tunashukuru kwa maelezo. Hiyo ni mzuri sana, maelezo ambayo nitaongea na mie kama ushauri wangu. Jamani, hiyo ni jaribu, ni jaribu hiyo ya FARDC na wazalendo. Hiyo ni jaribu kabambi sana, ndugu zetu wazalendo wasijaribiwe na wale watu. Wale watu wanatafuta kutuambia nini? Watatuambia nini wale majeshi? Sawa vile tunaweza waita wa majeshi gani wale? Tunawaita je? Watu ambao walikuwa na Goma, wanapana Goma, wanapana. Tuanzie Bunagana, wao ndio walikuwa Bunagana, wanauzisha Bunagana, wanapana, wanakimbia, wanashuka Goma, wana Goma nayo wakunkwa wazalendo wale wa Janvier Karairi wengine kupigana pale, kulibakia miaka kama miaka 2-3, wazalendo wanagombana, hawangi kwa wale wazalendo kama Goma ilianguka zamani, lakini complicité ya wale majenero wale majeshi yetu wale ambao Tshisekedi aliwavika, aliwafanyia kila kitu chochote kinachohitajika kuwa askari, wakaonekana dunia mzima kama ni waskari, lakini wanatraire sisi wa raia.
Wanatutraire sisi wa raia, wanatuacha katika mateso, watu wanakufa usiku na mchana, watu wanabakwa, wa mama zetu, wa dada zetu, wa baba zetu wanachinjwa, waloko zetu wanachinjwa juu ya wale wajeshi ha? Lakini wako wanakwambia, wanasema sisi wa raia ndio tuliuzisha mji wa Goma. Wanafika Nyabibwe, Minova, wanauzisha Minova kukimbia, wanafika mpaka Kavumu, oh, wanakamata strategique, wanarudia nyuma. Strategique nende ishia Kalemie, na ingi kwa kufika Kalemie kukuta wazalendo William Yakutumba kama na huku kwetu Katanga yote na wapi ilishaenda wale wa majeshi. Sasa nashangaa kusikia hii habari papa journaliste ha? Tunashangaa kusikia habari, kusikia kama wale wanaanza koroga tena wazalendo, wanaanza vuruga wazalendo. Hiyo ndio mbinu yao, msiwakubali. Ile ndio mbinu yao, wanatafuta hivi, ashakula tena pesa za ule mwasi, wanatafuta sasa kukoroga wazalendo, wawapatie tena njia waangushe Uvira. William Yakutumba sikubali, kama sivyo tena wadesarumeni, hawapige hawadesarme silaha zote, wawapige wale sio majeshi, wao sio majeshi, wale ni wa M23. Hiyo maneno wanaanza kuleta ni wale ni wa M23. Ndio maana tuko naomba serikali yetu isiende kutudanganya, iko naweka M23 ha? Juu jeshi yenyewe nakamilika, jeshi yenyewe nakamilika, hawezi ona wanakia kukusaidia, wanakusaidia kutosha kutoa nafsi yao, kutoa nguvu zao, wawasaidie mwanze kuwapiga vita, seme oh, nyie mtoke, sisi tukamate silaha tupigane. Si ndio mbinu zao zile eh? Ndio mbinu yao ile, Papa Rajabu. Wale watu wasikubaliwe, kama nguvu zipo, wazalendo wa desarme wale, hakuna kyokyote kitafanyika, hakuna kyokyote kinaweza fanyika, na ndio taonesha rais kama hakuna majeshi iko nayo. Kila siku Kinshasa wanapitisha mamarshi maarume nguvu, mamarshi wanavaa vizuri, wanini wanafaa hivi, lakini kwenye vita wanakimbia sasa vile wanawake. Hata wanawake wako na nguvu kushinda majeshi, wanawake wana nguvu kushinda hiyo jeshi tuko nayo pale. Wanatafuta tena kula pesa za wale watu wale madui, ndio siri yao. Wameshaona hakuna njia, wanatafuta saa pesa tena, waingize pesa milioni, wakimbie nazo. Watu wanauzisha mji wa Uvira, watu waangamie mpaka huko. Baba waambie jendo William Yakutumba sikubali na sikubali, wazalendo wote wasikubali. Kama wapende kukaa nyuma, wanyang'anye silaha wabakie nazo tena, wawarudishe huku, wawarudishe huku Kalemie kwenye walitokea, wawarudishe wale sio majeshi. Majeshi haizi sema ikuwe na wivu na wenzao wa majeshi, watakuwa na wivu ya nini na wenzao wa majeshi ha? Hakuna nchi ambayo haina wa reservists, ndio wanawasema wanawasema wa ulishasikia ha? Hakuna nchi yoyote hata reserviste hata nani hata Amerika iko nayo. Risi tulisikia pale Risi alikuwa na watu walikuwa wanapigana Ukraine. Sasa wao watakataaje? Wanakataaje? Wale ni M23, wale msiwakubali, wale ni M23, sio majeshi yetu ile ile ya M23. Gouvernement ijue kama iko natutumia wa M23 ndio akiwa anatake watambulie washambulie wanani wazalendo wetu eh? Wao wanakubali wanaone yale mauaji iko nafanyika Goma, Bukavu, kila siku kuchinja watu, kila siku kupiga watu fimbo sawa vile mbuzi. Hata Yesu zile fimbo hazikumubakia hapo, ziko napiga watu ha? Hata Yesu hakupigwa zile fimbo zote zenyewe wako wanapiga watu. Unasikia unavunjika mgongo juu ya kupigwa fimbo. Jamani, ni nini hao majeshi gani hiyo? Tunakataa kabisa, tunakataa. Na hii maneno nakuomba sawa vile ndugu yetu anaipitisha vipindi kila maoni ya kila mtu, na mimi nahitaji upitishe hii. Tunakataa kabisa wale wasio majeshi wawarudishe nyuma, wawanyang'anye silaha.
Wakianza hiyo maneno wanyang'anye silaha. Sawa sawa, ndugu yetu, tunashukuru na kufuata hiyo maneno. Kwa kweli tunakwazika sana kusikia hiyo maneno tena, au wa majeshi wa FARDC wanaanza tena kugeuka wazalendo, haitupendezi. Wale watu wanatafuta kutuingizia maadui, tena tuanze kuuawa, tena tuanze kunyongwa tena. Jamani, ni watu gani hao? Baba, pole sana kwa hii matangazo, pole kabisa, inatuma sana sisi Wakongomani. Okay, mchana mwema baba, tutafuata hiyo, tutaipitisha, tutaifuata tena.
Na hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo. Asante kwa wote, tunashukuru kwenda pamoja na Baraka1 TV. Tukutane majira ya saa 12 asubuhi ya tarehe 1 za mwezi wa 4 2025, nafikiri hivyo.